Rais Donald Trump katoa ahadi ya tuzo ya heshima, tuzo kubwa sana hapo Marekani, tuzo ya kiraia kwa mtu ambaye video yake inaonekana imetrend sana mtandaoni, ikimuonesha akimuokoa mtoto ambaye yupo baharini akielekea kufa, na baadaye mawimbi yakawa ni makubwa sana. Bahari inaonekana inapiga mawimbi makubwa na kwa kasi, lakini mtu huyu hakuweza kumwachia huyu mtoto, aliendelea kumng'ang'ania na kuhakikisha uhai wake uko salama. Baadaye wakaonekana wengine wanakuja kuweza kumsaidia na mawimbi bado yakawa makubwa yanawasukuma, lakini yule mtu hakuweza kumwachia yule mtoto. Na huyo alikuwa ni mwaka wake wa tatu wa kusomea chuo cha baharini, chuo cha uokoaji. Tukio hili limevutia watu wengi duniani, likamvutia Trump na akasema atamuita White House na atampa tuzo ya heshima ya kiraia. Ni tuzo ya kiwango kikubwa sana ya hapo nchini Marekani. Hii tukio limetokea California, Marekani, katika bahari ya California. Hebu itazame kwa ufupi na udondoshe komenti yako hapo chini. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Ndui TV.
Let's go grab Mansell. Did you ask for help? They can't get us. Why? Oh, because there's two lights. They're making a train. They're making a